Watoto wasifichwe na nini. Kwa hiyo kwa sababu tunaendelea kutoa elimu, itafika hatua sasa tutachukua hatua za kisheria kwamba kama mtoto amefichwa, ni kwa nini amefichwa, na mzazi tumemwelimisha na ameelewa. Hawa watoto kwa pamoja, lakini pia kutimiza ndoto zao. Tunajua kwamba hawawezi kuwa madaktari, hawawezi kuwa marubani, lakini wanaweza kuwa washonaji, wanaweza kuwa wakulima wazuri, wanaweza kuwa mafundi wazuri wa kuchonga vitu, wanaweza kuwa wajenzi wazuri, wanaweza kuwa wanamuziki wazuri. Na bahati nzuri hakuna watu wanaoweza kusikiliza maelekezo na kuyafuata vizuri kama watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo ni vyema zaidi tukawasoma na tukawabaini kwamba wanataka nini na tukawakuza kwenye hivyo vitu ambavyo wanavitaka. Ulemavu sio kushindwa. Ulemavu ni changamoto ambayo mtu anayo, lakini hajashindwa kufikia matakwa yake kama binadamu. Kwa hiyo tuwakuze vizuri, tuwalee vizuri na tuwapende, tuwapende. Lakini pia tuweze kuwashirikisha kwenye mambo ya kijamii. Tusiwafungie ndani, tuwashirikishe kwenye mambo ya kijamii. Kuna mambo mengi ya kijamii yanafanyika. Kwenye mambo ya kijamii tuende nayo. Kwenye kuwashirikisha kwenye kazi mbalimbali tuwashirikishe.